Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Lakini vile vile asante sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine nao pia waweze kuipata habari hii njema. Vile vile ninakushukuru kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Na leo ninakuletea segmenti ya Kaka Kuona. Kama ambavyo ilivyo ada ama kawaida kwa Kaka Kuona, ni adimu sana kupatikana. Ni mnyama ambaye akionekana basi ujue kuna jambo, na hapo walimwengu wanapomuona ndipo wanamzingira na kuanza kumhoji maswali kadhaa kuhusiana na hali halisi ya maisha na mazingira kwa ujumla, ikiwemo kuangazia hali ya chakula. Wanamweza wakamwekea vyakula pembeni, wanaweza wakaweka maji upande mwingine, wanaweza wakaweka silaha na kumhoji kwamba hali ipoje, pengine ya hali ya njaa. Na hivyo kama endapo kutakuwa na njaa, basi ataacha kwenda kwenye eneo ama upande walipomwekea chakula. Kama kutakuwa na vita, basi anaelekea eneo ambako kuna silaha zilipokuwa zimewekwa. Lakini kama kutakuwa na mvua nyingi, vile vile ataelekea eneo ambalo ama upande uliowekwa maji. Kwa hiyo ni hivyo ndivyo ilivyo ada ama utamaduni kwa Watanzania pindi anapoonekana Kaka Kuona. Hivyo ni mnyama ambaye ni adimu, na hivyo ukimuona anatokea basi ujue kuna jambo. Na kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, segment hii imekuwa ikiibua mambo mbalimbali mbali, mazuri kwa mabaya, ili lengo ni kushirikishana na hatimaye kuweza kufikia mwafaka wake. Hivyo basi ninakukaribisha mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Upashanaji Media uweze kuangalia kilichojiri, ambapo Kaka Kuona ameamua akuletee. Ni kuhusiana na ujenzi ama kuanza kwa ujenzi wa barabara ya njia nne. Kwa ujumla, kama bado hujafahamu, basi Kaka Kuona anakufahamisha kwamba ujenzi umeshaanza na tayari hekaheka za kuchimba barabara zimeshaanza. Na hivyo nimeona ni vema kupitia Kaka Kuona ni kuoneshe uweze kuona nini kinachoendelea. Yale yaliyokuwa yanasemwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hebu angalia kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa barabara ya Igawa Uyole Songwe Tunduma mkoani Songwe yenye urefu wa kilomita 218 inayojengwa kwa kiwango cha lami kwa njia nne kutaweza kuwasaidia sana wananchi wa Tanzania watakaoitumia barabara hii kuondoa kero ya msongamano na ajali, na hivyo kurahisisha shughuli mbalimbali za usafirishaji na usafiri wa abiria na mizigo kwa wakati. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaona, Kaka Kuona anakuonesha hivi unavyoona ndivyo kampuni ambayo imeshika kandarasi hii ya ujenzi, kampuni ya kutoka nchini China ya Chiko, ndiyo ambayo imeshika kandarasi hii na tayari imeshaanza, na kama ambavyo tunaona. Na kwa ujumla, kama utakumbuka, waziri alishawahi kuzungumza, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alipokuwa jijini Mbeya wakati wa utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo sehemu ya Nsalaga hadi airport yenye urefu wa kilomita 32, ambapo Profesa Mbarawa aliwataka wakazi wa mkoa wa Mbeya na Songwe kuchangamkia fursa za uzalishaji ili kunufaika uwepo wa barabara hiyo. Waziri Profesa Mbarawa aliutaka wakala wa barabara nchini TANROADS kuhakikisha thamani ya fedha inazingatiwa katika ujenzi wa barabara hiyo na kuhakikisha inakamilika kwa wakati ili kuchochea uchumi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya na Songwe. Barabara ya Igawa Uyole Songwe Tunduma ni sehemu ya barabara kuu ya Tanzam na barabara kuu ya 4 inayotoka Cape Town, Afrika ya Kusini hadi Cairo nchini Misri, yani C2C. Mradi huo utakaojengwa na kampuni ya China Henan International Cooperation Group CO Limited Chico unatarajiwa kutimiza miezi 24 na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni, yani shilingi bilioni B ya baba, bilioni 138 utakapokamilika. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kuambatana na Kaka Kuona ambaye amekuletea yale ambayo ulikuwa uyafahamu, na wakati huo huo ukiendelea kuishi hapa hapa jijini Mbeya, lakini hujafika ama hujapita njia hii kuona haya ambayo yanaendelea. Na kwa jumla, ndugu zetu hawa wa Chiko wapo maeneo ya Ifisi, ndipo ambapo inaonekana kwamba nguvu kubwa ipo hapo, na maeneo ya Iwambi unapokuja kuja mwisho wa waya Ituta huku tayari huku mpaka maeneo ya Tazara, wameonyesha kabisa kwamba lile lisemwalo lipo na kama halipo linakuja, na dalili ya mvua ni mawingu. Hivyo unaona namna jinsi walivyochimba. Mimi sina la ziada kupitia Kaka Kuona. Huyo taratibu Kaka Kuona anaondoka, huyo taratibu taratibu, huyo ameondoka Kaka Kuona. Na mpendwa mtazamaji na mpashanaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako ambaye nimekuletea segmenti ya Kaka Kuona. Sina la ziada, asante na kwaheri.